Nalo hilo ni kosa kubwa analolifanya Mbarikiwa, kuwafundisha watu waliokuwa hawawezi kufanya chochote waweze kujitegemea kwa shughuli zao. Hilo nalo ni kosa kubwa ambalo Mbarikiwa amekutwa nalo. Kwa nini anawafundisha watu kuweza maisha yao? Kwa nini watu ambao walikuwa wanategemea fedha za ndugu zao, yaani walikuwa wao hawawezi kufanya chochote, kwa nini sasa wanaweza? Hilo nalo ni kosa kubwa sana la Mbarikiwa. Unavyoona ni bustani, ni maharage na mboga mboga zingine ndo zinaoteshwa. Basi hilo nalo ni kosa kubwa ambalo anatakiwa achukuliwe hatua za kisheria na wala sio kupongezwa au kusapotiwa. Kosa lingine la Mbarikiwa ni hilo hapo, kuwasaidia watu ambao walikuwa hawawezi, kama unavyomuona hapo mtumishi wa Mungu anaitwa mtumishi Anodi, yupo kutengeneza vya kutengeneza hapo, sijui ni vinini, labda nimsogelee aweze kuongea mwenyewe. Hatujui unafanya nini hapo engineer, hatujui unacheza.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen, amen.
Hapa mimi niko naifunga tu switch ilikuwa imeungua hapa.
Okay.
Wali overload, load ilikuwa kubwa kwa switch imekuwa overloaded ikahiti ikaungua tu, tumetoa ile nyingine.
Sawa.
Tuko tunafunga nyingine hapa.
Aha.
Kwa kitu cha kwanza ambacho tunamshangaa Mungu na kumshukuru Mungu ni juu ya hivi tunavyoendelea, kwa sababu unaona kwamba akili kutulia kwa sura kama hii ambayo inatulia na anaweza kafanya kazi kwa sura kama hii, si jambo hili linakuwa jepesi kabisa, kwa sababu naona hapa nikana joto kutafakari muda sio mrefu kwa vile ambavyo tulikuwa tumeharibika na vile ambavyo saizi tupo, kwa sababu taarifa nyingi mbaya tulizozisikia zilizidi kutuharibu sana, na mawazo juu ya wanawake, mawazo juu ya zinaa yalikuwa yametawala kwenye vichwa vyetu, alikuwa ameweka ngome fulani ngumu sana ambayo isingewezekana kwa urahisi mwingine wowote kuja kuvunjika ile ngome.
Ndiyo. Ndiyo. Kabisa kabisa. Ndiyo. Ndiyo. Ni kweli. Ndiyo. Ndiyo. Nzito. Ni kweli, ni kweli.
Lakini kwa maelekezo haya na fafanuzi ambazo zinaendelea kanisani zimefanya wepesi mkubwa sana juu ya maisha yetu.
Amen. Amen.
Zimefanya wepesi mkubwa sana juu ya maisha yetu, na zaidi ya yote nazidi kumshukuru Mungu sana kwa sababu ya hivi, kwa sababu ukiangalia yale mawazo ambayo yalikuwa yametawala juu ya fahamu zetu, ukiangalia zile tafakari na fikra chafu tulizokuwa nazo juu ya wanawake na juu ya zinaa, unaona kwamba isingewezekana, kwa sababu pamoja na kusoma ambako tulisoma, lakini bado hatukuona njia kwamba tunaweza tukatokaje kwenye hatua hiyo.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Ni kweli, ni kweli, isingewezekana. Ni kweli. Nadhani hilo pia ni kosa kubwa la mchungaji Mbarikiwa.
Yaani hilo ndo kosa wanalomshtaki nalo sana, kwa sababu ukiangalia ametusaidia wengi sana.
Kosa kubwa sana. Kabisa kabisa kabisa.
Ametusaidia wengi, lakini ni uhalisia tu.
Na hatuongei kishabiki,
Hata tukiuliza ndugu zetu tulivyokuwa na saizi tulivyo, ndugu zetu nao watakupa majibu.
Lazima wanashangaa. Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo hatuongei kishabiki, sisi sio machawa. Sisi hatuwezi tukawa machawa sisi. Sisi tukawa machawa. Kwa hiyo hatuongei kishabiki.
Amen. Ni kweli, ni kweli.
Kiuhalisia tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ukiangalia nilikuwa nataka kutafakari hapa vile ambavyo fahamu wangu ulichafuka juu ya zinaa.
Amina.
Sasa du, mimi nilifika mbali.
Ndiyo.
Nadhani shetani alikuwa na uhakika kwamba jamaa tu ukiendelea kuishi huku basi nahisi nitakuwa nimepata mtaji mzuri sana. Sababu sio hivyo unavyotafakari, ni kweli unakuwa kwa hauna mwanamke au hauna mpenzi, lakini mawazo unakuwa unafikiria kwamba siku ikija kutokea chance.
Ndiyo. Kuitumia vizuri.
Sasa golden chance never come twice.
Ndiyo.
Yaani sasa unakuta yale mawazo machafu unafikiria, muda amejenga ngome, siku nyingine unafanya mitihani huko shuleni.
Ndiyo.
Mtihani swali limekuwa tu gumu sana, ngoja mimi niendelee na tafakari zangu. Naona huyu mwalimu na yeye anaanza kuleta mambo ya ajabu. Mimi nimesoma afu sijavikuta vitu nilivyovisoma.
Ndiyo.
Kwa hiyo unakuta tu hapo unawaza mawazo ya zinaa yamepamba moto, yameweka ngome humo ndani.
Jamani.
Lakini ashukuriwe Mungu sana, saizi niko chuoni.
Amen.
Na yale hata mtihani ukinishinda au ukutana na swali gumu, basi naona tafakari inakuwa ni jinsi ya kutafutia usuluhisho lile swali gumu.
Lile swali uliloulizwa.
Inakuwa sio ile zamani, sababu nakumbuka mitihani ya kompyuta mara nyingi ndio madam alikuwa analetaga mitihani migumu sana.
Ndio.
Kwa hiyo unafanya sasa, ngoja mimi niendelee na tafakari zangu basi. Na kumbe unapokuwa unaendelea kuwaza pale, ufahamu unazidi kuharibika.
Ni kweli.
Na yale mawazo yanazidi kufanya ngome mule ndani.
Kabisa kabisa.
Na mwisho wa siku ule mgogoro wa kutoka pale sasa unaanza kuwa mkubwa.
Ni kweli.
Na mwisho wa siku ukishawaza, ukishafikiri hapo, au mawazo hajaishiaga hapo hapo. Kwa hiyo mwisho wa siku sema hapa hatuwezi tukaishia hapa.
Ni kweli.
Kuna mwisho wa siku tunaanza kujiingiza kwa mambo ya kujichua ili ipunguze shida kidogo.
Ni kweli.
Lakini mwisho wa siku shida ikupungua, ilizidi kuongezeka.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo katika hao mimi machache namshukuru Mungu sana.
Amen.
Sana, sio kidogo, kwa sababu ya utaratibu wa ibada tunazoendelea nazo.
Ndio.
Na jinsi hivi tulivyosaidika. Tunaamini tu pengine msaada tumeuona kwa Mungu.
Amen. Ndio.
Na kama ni raha tumejua raha tukiwa kwa Mungu.
Kabisa.
Na kama ni faraja yote ndani ya mioyo yetu, hatukuwa na wapenzi.
Ndio.
Na hatuitegemei hiyo raha au hiyo faraja itokane kuwa na mpenzi.
Ndio.
Basi sisi tunabaki na Mungu.
Amina.
Na hatutaitegemea faraja na raha hiyo itokee katika vitu vingine vyovyote. Kama ni kufa tuko tayari.
Ndio.
Kama ni kufungwa tuko tayari.
Ndio.
Kama ni kuteswa kwa ajili ya ubinadamu huu tulioujua wa kuacha kujichua, basi sisi tuko tayari.
Ndio. Tuko tayari.
Basi nisiongee sana mengi shangazi yangu.
Amina. Basi nashukuru sana injinia, asante kwa mtazamo wako na msimamo wako. Nirudi kwa fundi Sara hapa. Naona umeme umekatika, ila ukiongea kwamba umeme unakatika, jamani, utaambiwa we
Kimya.
usiongee. Tunalamba asali jamani, mimi huku umeme umekata, nilikuwa na shona.
Huko umeme haifiki.
Mimi asali haifiki. Mimi nang'ata na nyuki.
Nalamba pilipili.
Zinaishia mbele.
Mimi sema tunalamba.
Na mbele wanachota, na mbele wanachota nyingi.
Tunalamba wote. Karibu fundi Sara na wewe.
Nami pia na kila sababu za kumshukuru Mungu.
Ndio.
Ninamshukuru Mungu sana sana.
Sauti, sauti. Ndio.
Ninamshukuru Mungu sana sana.
Umi.
Ndio.
Kupitia injili hizi za Baba zimetufundisha mambo mengi.
Ndio.
Ukiangalia hapa ni kanisani na hapa ndipo ninapofanyia kazi zangu.
Ndio.
Wapo na mafundi wengine, ukiangalia kuna cherehani kadha wa kadha.
Zipo nyingi. Hii moja, mbili, tatu,
Ndio, wapo mafundi wengine, lakini ukiangalia ni Baba aliyefanya yote haya, ametusaidia.
nyingine.
Yaani ametusaidia kwa mengi.
Ndio.
Hapa ni kanisani, ameweza kutupa hata chumba cha kushonea ili tuweze kujipatia kipato chochote, tusiweze kumlemea mtu yeyote.
Ndio, ndio.
Mimi na kila sababu ya kumshukuru Mungu kupitia huyu mchungaji.
Ndio.
Nikiangalia nilivyokuwa na sasa ni vitu viwili tofauti kabisa.
Amina.
Mimi hapa mamangu hakuwa na pesa ya kuweza kunipa ili niweze nikanunue cherehani. Baba alikuwa na cherehani akanipatia, nikaweza kushona, nikashona.
Baba nani Njela?
Baba mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile akaweza kunipatia mashine yake, nikashona mpaka nikapata pesa ya kununulia mashine yangu.
Sawa. Ndio. Ndio.
Ametusaidia kwa namna nyingi, ukiangalia hata mavazi, hili gauni alinishonea ni mama.
Safi.
Mama mchungaji Mbarikiwa kanunua kitenge, kanishonea, ni vitu vingi, ametusaidia kwa mengi sana sana.
Ndio. Kwa hiyo sisi sio machawa kama alivyosema injinia.
Tuko naam, sisi sio machawa kweli.
Hatutetei mambo kishabiki, tunasemea mambo ambayo
Mimi sijakaa chao we.
Ukiangalia sio machawa. Yaani ukiangalia ni vitu halisia kabisa. Huwezi ukamkuta mchungaji ambaye yuko radhi kutoa chochote ili amsaidie mtu mwingine.
kwa kweli ni ngumu.
Zaidi wao wanakuwa wanatoa kwa washirika wao, wanafaidika wao. Lakini ukiangalia kama nilivyoelezea, hapa ni kanisa, lakini Baba ameweza kutufadhili sisi watoto wake.
Ndio.
Ameweza kutupa mashine, kutusaidia chumba. Chumba ni kizuri, ukienda kama huko nje, chumba kama hiki ni bei kubwa kupangisha.
Kabisa.
Lakini tunamshukuru Mungu kwa mengi, ila tunasikitika kwa vile ambavyo kwa kutusaidia sisi anakuwa ananyanyaswa, anapelekeshwa mahakamani, kesi huku na kule.
Ndio.
Lakini tupo pamoja naye, tutasimama kwa vile alivyotusaidia sisi. Yaani ni vitu halisia kabisa vinavyoonekana.
Ni kweli.
Nisiongee mengi, naomba niishie hapo.
Amina, amina. Basi niwache muendelee kupambana, injinia naye endelee kutengeneza hiyo switch yake, na wewe nikuache.
Amen. Naam.
Endelea na mapambano, tulikuwa tunaendelea kusubiri ibada.
Naam.
Tunatafuta riziki ya tutakula nini wakati tunasubiri muda wa ibada uweze kufika. Amen.